Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kupokea habari zetu kila wakati. Kila wakati.
Sasa unajua huwezi ukawa na platform ya kuzungumzia uchaguzi huu kama na wewe si mdau, kwa maana ya kuwa umechukua fomu. Lakini ninachokwambia ni kwamba hakuna mtu ambaye anaweza akatudhamini. Nimejaribu kwenye vyama vishirikishi, wanachama wa TFF, hakuna ambaye yuko free kuweza kudhamini. Kwenye wanachama wa mikoani wale, kwa maana vyama vya association za mikoani zote wameshamaliza. Kwenye clubs kuna basi, ili mradi kwamba tumechukua tuchukue tupate maneno ya kuzungumza, lakini hatuwezi tukaqualify kwa sababu hatuna mtu wa kutudhamini. Umenielewa?
Ndio.
Sasa huo ni uhuni ambao it's very unfortunate unafanyika katika nchi kama hii ya kidemokrasia, halafu mamlaka zinaangalia. Mamlaka ni si zinaogopa, si zinafanyaje, inawezekana vipi? Na ushahidi niko nao, fomu inatajwa kwamba imetolewa tarehe 8, lakini tarehe 6 fomu tayari mwenzetu mmoja ameshazizungusha mikoani.
Yaani fomu zilizungushwa kabla ya kuanza kutolewa kwa wakati.
Sasa ni fomu mzee, iko hiyo, tunao ushahidi kabisa. Wamepeleka mahala fulani, zimesainiwa tarehe 7, karudishiwa yule bwana.
Ambaye ni nani?
Sasa wewe siwezi nikakutajia jina, lakini yupo huyo kafanya hivyo.
Na kwa hiyo nafasi za endorsement sasa hivi hazipo tena.
Hazipo endorsement, una nani atakuendorse? Na wametunga sheria kwenye kanuni zao huko kwamba endorsement inatolewa mara moja tu, hawezi mtu akakuendorse wewe. Sasa ni mambo ya kiuni bwana. Kama nchi yenyewe itabariki ili liendelee, it's very unfortunate. Hivyo tusubiri miaka mingine ya uharibifu wa miundombinu ya kimpira.
Lakini tumesikia kesho kutwa mtakuwa na mazungumzo na wanahabari.
Kesho kutwa nani kasema habari hiyo?
Tumesikia kwamba mnajipanga, wewe pamoja na Ali Mayai mtazungumza na Watanzania.
Time ikiwa tunaweza tukafanya hivyo, lakini tunaliangalia swala hili kwa masikitiko makubwa sana na huzuni, kwa sababu kwa sababu huo uchaguzi wenyewe huko mikoani watu walipopandikizana hatuna shida, wacha wapandikizane, lakini tunapokwenda kwenye uchaguzi maanake kuwepo na level playing field. Fomu zinatoka tarehe 8, basi kila mtu angechukua tarehe 8, lakini wengine wamechukua tarehe 8 kutubabaisha kwamba wamechukua tarehe 8, lakini endorsement movement ya hizo nini zimezungushwa muda mrefu.
Tarimba, wadau wa soka wanaona kama una vyeo vingi sana kuhitaji tena nafasi katika nafasi ya urais. Wewe ni mwenyekiti wa Bunge Sports Club, lakini huko SportPesa na ni mbunge pia, na huku pia unataka. Hii ikoje?
Sasa nikuulize, mimi kufanya kazi SportPesa ni cheo vipi bwana wewe bwana? Hebu tumia na wewe busara kuweza kuuliza swali, tafuta swali la maana uweze ukajua kwamba kila mtu ana haki ya kufanya jambo ili mradi havunji sheria. Umenielewa? Sasa ukiniambia mimi SportPesa unanisabia ni cheo, SportPesa ni kazi yangu, ni uwekezaji pale. Tafuta swali jingine mzee.
Lakini pale pamoja na kuwa ni uwekezaji, lakini zile sheria
Lakini nini? Kwani hao walioko katika madaraka hawana kazi sasa hivi? Hao ambao wako katika hiyo madaraka ya football hawana kazi? Mbona wana kazi zao? Sasa kila mtu ana kazi yake. Tafuta swali, niulize swali la kimsingi, usiulize swali la kizushi bwana, sio kanikasirisha bure hapo.
utajipangaje sasa baada ya yote haya ambayo
Sasa hiyo swala sio kujipanga, si mpaka utakapo kuona kwamba taratibu zinakwenda vizuri, hata akili yako inaweza ikatulia. Sasa hivi hata mimi kuwa candidate siwezi kuwa candidate kwa sababu sina wadhamini watano. Nawezaje kuwa candidate alafu nipange mipango? Nampangia nani hiyo mipango sasa hivi?
New Vision VTC Driving School ni shule yenye uzoefu wa kutosha katika kutoa mafunzo ya udereva bora. Tunafundisha udereva kwa kutumia mashine za kisasa ziitwazo Sediro Self Driving Instructor in a Room. Mwanafunzi anajifunza udereva kwetu kama wanavyojifunza katika nchi zilizoendelea kama vile China na Uingereza. Mashine hizi zina faida zifuatazo: kumwezesha mwanafunzi kulifahamu gari kwa muda mfupi sana, kuondoa hali ya uoga kwa mwanafunzi, kumwezesha mwanafunzi Kuzijua njia zote za kujihami na ajali, kumfanya mwanafunzi aone kuendesha gari ni kazi rahisi na rafiki. Tunao wakufunzi mahiri na wenye uzoefu mkubwa. Mafunzo yanaanza saa 12:30 asubuhi mpaka saa 11:30 jioni. Mafunzo yanafanyika katika mitaa mbalimbali ya Dar es Salaam. Unaweza kutupigia 0715847004 na 0754847004. Karibu sana New Vision VTC Driving School kwa mafunzo ya udereva bora. Udereva bora.